Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na komenti za watu baada ya Juma Lokole kusema kwamba Simba bado sana na hawana warembo kama ambavyo kulivyo Yanga.
Ulivyo Yanga. Yanga
Naonekana Yanga bwana, kuna warembo wenye mashepu. Yanga kuna warembo waliotulia. Alafu Juma Lokole anaongezea kwa kusema Yanga bwana, mashepu yao ni OG.
Na Wema Sepetu yuko kule ni OG. Lakini pia Yanga ndo skendo itokea kule ile siku ya Simba walikuwa wanawacheka sana kama Mama J ni wa Yanga. Sasa endeleeni kufurahia.
Hilo ni lako.
Hapana, yani kwenye comments kulikuwa watu wanasema kwamba lakini pia msisahau Mama J ni wa Yanga.
Hilo lako hilo.
Kwa hiyo Yanga ndo tabia zenu hizo. Watu kwa dive. Lakini by the way mimi sina timu, mseme kwamba labda mimi naongelea kwamba si nini, mkajua labda mimi ni Simba au mara Yanga, hapana. Mimi sema tu ni kwamba mimi nipo kwa Hamisa. Hamisa jezi ya Simba imempendeza. Sema tu labda na sura ndio unasikia kwamba umependeza na uzuri unachangia. Huenda na uzuri unachangia, huenda hata kivaa ya Yanga na waka vile vile. Hamisa kamekaa poa sana ise. Kamependeza sana.
Naona kasifia sana ndugu yangu.
Kamependeza sana. Japokuwa sema kwamba oh ni photoshoot sini.
Unataka kuingilia kati dabla gani eh?
Hapana hapo. Naona watu wanasema ni Juma Lokole anasema kwamba oh ni photoshoot sisi zimeenda.
Unataka kuingilia kati nini?
Hapana. Hiyo sio photoshoot. Huyo mtoto ni mzuri. Hapana.
Sasa hapa bwana Juma Lokole ameposti hapa Queen wa Yanga na Queen wa Simba. Kalima Story anasema kwamba kuna Queen wa Yanga aliyefoliwa na msanii yoyote star wa duniani.
Kama Davido hivi. Kama Davido kamuelewa Hamisa mpaka
Lakini Rick Ross kafoliwa. Eti kafoliwa. Kafoliwa na Rick Ross, kafoliwa na Davido.
kafoliwa. Hicho ni Kiswahili ndugu yangu.
Nisi ndio anasema hivyo kafoliwa.
Amemfuata.
Si ndio amemfollow, amemfoliwa, amefoliwa, amemfollow.
Hicho ni Kiingereza, no, Kiingereza ifai kwenye Kiswahili lakini hakiwezekani.
Sasa hapo bwana Juma Lokole akaja akasema kwamba dada yetu wa Yanga wala hajaedit chochote hapo. Rangi yake na shepu yake ni ya kuzaliwa, lakini jezi imemkaa mwilini.
Lakini Hamisa
Shepu na rangi vyote ni fake.
kaedit na kuedit si na kufanyeje fanyeje, kaongeza makorokocho kama yote ili aonekane tu yuko vizuri, kapendeza.
Kwa sasa kwamba kwani kuedit ni bure jamani, si ni hela? Kwa nini msitumie hela za tajiri yenu na nyie muende photoshoot mpendeze kama ambavyo sisi Simba tumejitolea?
Tumefanya. Kwa manake wanataka kusema kumaanisha kwamba huyo mdada hana pesa ya kuedit au ya kwenda photoshoot, akabidi apige kwa kamera kawaida, lakini kapendeza by the way, kapendeza sana.
Kwa sasa kwamba kuna watu wanashangilia crop top na wana matumbo kama maafisa mikopo na vitovu kama kengele za kanisani.
Yeah, of course hizo kwa sababu tukiangalia auto tu crop top twa madada kanaishia huku juu. Sasa nyie ambao kwa mfano alikovaa Hamisa kale kengine kanaishia juu huku, tumbo linabaki wazi. Sasa wewe mbona tumbo kubwa kama pakacha utafanyeje?
Hey, na mwanangu unazalilisha wanawake.
Hapana, hapana, sijazalilisha.
Utashtakiwa.
Sio kama alivyosema tu kwamba kuna watu wanafurahia crop top wakati ana mwili mkubwa. Hey, sisi tuna nguo za kike. Itakutosha?
Kwa sasa kwamba sasa Yanga jezi yenu mshaizundua na mnasema imenunuliwa sana. Shobo za nini sasa kwenye jezi yetu Simba? Tuacheni, cha muhimu hamvai nyie, hata kama mnasema ipo kama tambara la kudekia, tutainunua hivyo hivyo na tutaivaa. Msiteseke sana pumbavu zenu nyie.
Nimeona pia na Esma anasema jamani, lazima tuongee ukweli. Hizi jezi za hawa watu ni mbaya. Kama mnabishi, mimi nimechukua kitambaa nikakishika, nikaona kitambaa cha Simba ni kilaini sana. Lakini sisi chetu kwetu ni OG, yani kile ukishika hivi kizito, ni kilaini sana.
Cha Simba alisema ni
Sasa huyu pia ni mzanguo kwa anajua jua vitambaa kwamba hiki mbona kilaini sana.
anafahamu material.
Kwa sababu kwamba sisi cha kwetu ni kizito. Sema mimi sijui jamani. Haya, endeleeni nyie wenye timu zenu.
Sasa kwamba tajiri safari hii hajaweka matangazo kwa sababu alisema hapati faida. Sioni ile Mo Foundation kabisa.
Imeondolewa bana ile kwenye jezi, ile Mo Foundation si nini nini haipo. Lakini pia kuna vitu vingine vilikuwa havipo, kwa mfano ile Mo 29 haikuwepo, lakini sasa imeongezwa.
Sabuni.
Ile sabuni Mo 29, kuna nini pia amekaweka vingine, Mo Extra yenyewe ipo kama kawaida.
Lakini wanasema nani anasema nani Haji Manara ukinyanyua hivi mkono kwenye kwapa kuna ni nini ya ukwaju.
Kuna Haji Manara naye muongo.
Kwa hiyo
Sasa ukinyanyua hapa kuna ukwaju.
kuna ukwaju, kwa maana yake ni vitu vyake anavitangaza kwamba ni Wasudani hawa, jezi kama ya Msudani. Sasa haya bana, Manara na yeye akiwa kazini huwa achoki kuongea.
Kwa sababu kwamba mimi ni Simba ila hilo jezi sijaipenda, kwamba hiyo jezi sijaipenda kabisa. Alafu wewe nawe ujue kutofautisha vitu. Hamisa amevaa blouse nyekundu na huyo mdada kavaa jezi ya nyanya. Kwamba kavaa jezi alikuwa na maisha ya Yanga eti.
Okay.
Anasema ni vazi mbili tofauti. Anasema jua kutofautisha vitu bwana. Huyu ni Yanga huyu, lakini amejitoa tu eti mimi sio hivi.
Anajifanya tu mimi sio, mimi ni Yanga, eti mimi ni Simba, lakini jezi haijakaa poa.
Kwa sasa kwamba beautiful Hamisa mwenye akaunti anatamani naye aende Takei, ila hata nauli ya Nairobi hana. Anasema inabidi tu mpaka apate danga Dubai. Hello.
Juma Lokole.
Mwingine anasema kwamba Bongo mnahangaika sana kumpambanisha Hamisa na bado hamjapata mrembo anayependeza zaidi yake.
Ndo kiboko ya, ndo kiboko.
Hivi asili Hamisa tunaweza tukasema ni miongoni mwa wadada wanaovaa vizuri.
Ya.
Hey, lazima ukubali. Hapo nimekosea kuuliza swali kwa sababu nilijua lazima utakubali.
Hapana, lazima kizuri, wanasema kwamba kizuri lazima kisifiwe. Hamisa ukimwangalia sasa hivi maisha anayoishi ni maisha fulani classic, yani unajua sio classic music, ni classic. Ni classic life. Kwa hiyo mtu anaondoka anavaa kanapendeza, bado kana watoto wawili. Unajua kwanza kwenye sifa ya kwanza kana watoto wawili alafu bado kanaonekana vile hakana mtoto. Ndio sifa ya Hamisa Mobetto.
Kwa Hamisa anaonekana hana kama hana.
Hana mtoto kabisa. Kwa hata akisimama na mwanaume atakwambia sijawahi kuwa na mtoto mimi. Sema why? Unaweza chuo mwaka jana. Okay. Mchana tu maboys wanasema okay. Tuende kwenye gari tukajenge vizuri. Sasa yani inafanania kabisa hana mtoto. Sababu anaonekana mtoto mzuri bado mbichi, vitu kama vile. Kwa hiyo lazima tukubali.
Unampamba dadako.
Katoto kazuri yako bana.
Unampamba dadako.
Simpambi, mimi naongea ukweli.
Kwamba Hamisa anafanania kama hana mtoto?
Yeah.
Namna gani wewe?
Katoto kazuri hapo.
Unataka kucheza faulu mbele ya refa namna gani? Kwa sababu kwamba hapa kasha napeleka kwa mafundi kama watano. Make wa kwanza alibana kushoto ikawa ndefu. Anasema kulia ikawa fupi. Mwingine akashonea uzi mwekundu ukafumuliwa. Yaani mpaka imekaa hivyo, dada kapambana haswa.
Na ni Hamisa au yule mdada wa Yanga?
Ni Hamisa.
Tembea kwa mafundi watano. Wa kwanza ikaibana juu ikawa ndefu mara sehemu fupi.
Huyu hapa anasema kwamba the one in green has natural body, natural color and she is natural beautiful.
Ndo aga matajiri nasifiaga hivyo.
Ajua kuongea Kiswahili alafu eti.
Yeah, matajiri aga yes. You're so beautiful. Oh, you are so amazing.
Tajiri mbona ana followers wachache sana? Tajiri ana followers 99.
Alafu ka follow.
Au
Oh, anaga shobo.
matajiri anaga amefollow watu 590.
Watu 600.
Afollow watu 600 alafu waliomfollow ni watu 90 tu.
Kuta amelazimisha mimi ni follow.
Namna gani mtajiri? Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Tajiri ana hela.